Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Ni siku nyingine tena tumekutana katika chaneli hii tukiwa tunaendelea kupeana darasa mbalimbali za elimu za kitiba. Niliwahi kufundisha katika siku zilizotangulia huko jinsi ya kutumia Yasini katika kuvuta mali au utajiri wa afya, wa mali au wa vitu. Somo lile lilipendwa na watu wengi, lakini pia kuna watu walinipigia simu wakaniambia, "Shehe, tufundishe siri zilizopo kwenye Yasini. Hizi Yasiin mubiin zipo nyingi sana. Hebu tufundishe mambo hayo, tufundishe." Nikasema jamani, hivi vitu vimeshafundishwa katika vitabu. Sasa wengi wenu hamtaki kununua vitabu, na mimi similazimishi, kwa sababu unaponunua kitabu ni kwa faida yako wewe. Na wewe ambaye hununui kitabu unafuatilia kwenye klipu hizi, ni wewe mwenyewe, ni maamuzi yako. Kwa hiyo kila mmoja uamuzi uko kwake. Sasa leo nitakufundisha kwa kutumia Yasiin mubiin kuondosha matatizo au tatizo lolote lile. Unaweza ukatumia Suratu Yasini kuondosha tatizo lolote au balaa lolote linalokukumba wewe, labda umepewa kesi au umepewa jambo gumu, umepewa mtihani na haujui Mungu atauondoaje huo mtihani. Sasa unaweza ukatumia Suratu Yasini kwa kumwomba Mwenyezi Mungu aondoshe jambo hilo, au ni tatizo, balaa, au ni kheri fulani unamuomba Mwenyezi Mungu akufungulie mambo yako. Unaweza ukatumia utaratibu huu. Jamani, utaratibu huu unaingia kwenye tatizo lolote lile. Ni jinsi ya kuondosha tatizo lolote au kukidhiwa haja ya jambo lolote la kheri kwa kutumia Yasiin mubiin. Hii ni tofauti na ile ya kuomba utajiri. Lakini hapa pia unaweza kuomba utajiri kwa sababu hapa linaingia jambo lolote la kheri unaloweza kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo njia hii tutajifundisha leo katika kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia Suratu Yasini. Tu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, zibaki siku chache sana mwezi huu uishe, lakini pia ndo na ofa yetu ile ya kupata vitabu inaisha. Tulisema tutatoa ofa na tulitoa ofa na ofa imeendelea mpaka leo, lakini zibaki siku chache sana. Ofa hii ilikuwa inahusisha vitabu 12, unalipia shilingi 45,000, unavipata vyote 12 badala ya kulipia 185,000. Kwa wale ambao wanatamani kuendelea kunufaika au kupata ofa hii katika siku zilizobaki hizi chache, walipia shilingi 45,000 kwenda namba moja hapo katika hizo tatu. Wakishalipia hizo 45,000 wata screenshot au kupiga picha wa muamala, kisha watautuma WhatsApp kwenda namba moja hapo katika hizo tatu, zote zipo WhatsApp. Yaani lengo ni kuthibitisha malipo, kisha wataandika ofa ya Ramadhani. Baada ya hapo watavipokea vitabu hivyo kwa kupitia simu zao au kompyuta zao au laptop zao kulingana na kifaa wanachotumia kwa wakati huo, kupitia WhatsApp au email. Kwa hiyo utavipokea ndani ya dakika 30 tu baada ya kufanya malipo ukiwa nchi yoyote. Vitabu hivi ni vya elimu ya tiba tu, vina mambo ya Qur'ani, majina ya barati, elimu ya abjad, ulimwengu wa majina, vituko vyao, furaha ndoa, elimu ya mitishamba, vipo 12. Kwa hiyo ofa hii bado inaendelea, lakini tuko katika siku za mwishoni mwishoni kabisa, na muda mfupi tu hiyo ofa itaondoka. Sasa turudi kwenye somo hii, nilikuwa nawakumbusha wale wanaohitaji kuendelea kunufaika na ofa hiyo. Iwapo kama una shida au haja ya jambo lolote na wewe unahitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala akutekelezee haja hiyo, basi utasoma Suratu Yasini kwa utaratibu wa kusoma Yasiin mubiin kwa utaratibu ufuatao. Kwa kusoma Suratu Yasini kavu kavu bila kuzingatia unapofika labda aya fulani usome nini, aya fulani usome nini. Alafu kuna ule utaratibu wa kusoma Suratu Yasini, ila ukifika kwenye aya inaishia na neno mubini, hapo unasoma kitu fulani. Sasa huu ni utaratibu maalum. Na hizi Yasiin mubiin zipo za aina nyingi, zipo karibia mubini 12, mimi nazozifahamu tu, lakini sio zote tutazifundisha hapa. Kwa hiyo utasoma Suratu Yasini. Na Suratu Yasini ni ile ya 36 katika Qur'an tukufu, Ni sura 36 inayosema Yasini wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin mpaka mwisho, ina aya 83 sura hiyo. Kwa hiyo utasoma sura Yasini, lakini ukifika neno au aya inaishia na neno mubini, hapo utasoma kwa utaratibu mwingine, utafata utaratibu mwingine. Sasa utaratibu upo hivi. Utaratibu wa kwanza utasoma sura Yasini kwa kwanza na bismillahi rahmani rahim mpaka utakapofika aya ya 12. Aya hiyo inaishia na neno mubin. Ukifika hapo utasoma Suratu Ikhlas. Suratu Ikhlas ni ile kul huwallahu. Watu wengi wanaifahamu hii kul huwallahu ahad wallahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hiyo sura utaisoma mara tatu tu. Ukimaliza utaendelea kusoma Suratu Yasini mpaka utakapofika aya ya 17. Na yenyewe aya ya 17 nilikuwa naangalia hapa jamani, aya inayoishia na mubini. Ukifika aya ya 17 hapo tena hiyo aya inaishia na neno mubin. Ukifika hapo utasoma Suratu Kauthar. Suratu Kauthari ile sura inasema inna a'tainakal kauthar faswali li rabbika wanhal inna shani'aka huwal abtar. Ndio sura ndogo kuliko sura zote zilizomo ndani ya kitabu cha Qur'an tukufu. Hii Suratu Kauthar ndio sura ndogo kabisa, yani yenye maneno machache. Soma ni kadogo, yani ina maneno machache kuliko sura zingine zote. Sasa sura hii unaisoma na yenyewe mara tatu katika aya 17 hapo. Baada ya hapo unaendelea na kisomo chako. Utaendelea kusoma Suratu Yasini mpaka utakapofika aya ya 24. Kisha ukifika katika hiyo aya ya 24 hapo utasoma Suratu Nashrah, ile alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizraka mpaka mwisho wa aya hiyo au sura hiyo. Utaisoma sura hii mara tatu. Ukimaliza utaendelea kusoma Suratu Yasini, utasoma mpaka aya ya 47. Hapo kuna aya inaishia na neno mubini. Hapo utasoma Suratul Fatiha au wengine wanasema alhamdu, ile alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mpaka mwisho wa Suratul Fatiha. Na sura hii utaisoma kwa idadi ya mara tatu. Kisha utaendelea na Suratu Yasini mpaka utakapofika aya ya 60. Hapo kuna aya inaishia na neno mubini. Hapo utasoma Suratul Bakara aya namba 255. Ni aya gani? Ni Ayatul Kursi. Ile Ayatul Kursi wengi wanaifahamu, ni hii ni aya ya 255 katika Suratul Bakara inayosema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa biidhni, mpaka mwisho wa aya hiyo. Utaisoma na yenyewe mara tatu. Kisha utaendelea na kusoma Suratu Yasini mpaka utakapofika aya ya 69. Aya 69 ukifika hapo utasoma dua ifuatayo kwa idadi ya mara tatu. Utasema hivi: Allahu latifu biibadihi yarizuku man yashau bighairi lhisabi. Allahu latifu biibadihi yarizuku man yashau bighairi lhisabi. Narudia mara ya mwisho, utasema dua inayosema hivi: Allahu latifu biibadihi yarizuku man yashau bighairi lhisabi, mpaka mara tatu. Ukimaliza hapo utaendelea na kusoma Suratu Yasini mpaka mpaka utakapofika ile aya ya 77, ndio aya ya mwisho yenye inaishia na neno mubini, lakini sio mwisho wa suratu Yasini, kuna aya zinaendelea mpaka aya 83, lakini hii aya 77 ndio aya yenye ina mubini ya mwisho. Ukifika hapo utasema dua inayosema hivi: Allahumma wasi riziki usiatan la ahtaju min ba'di ila ahadin. Unasema Allahumma wasi riziki usiatan la ahtaju min ba'di ila ahadin. Narudia mara ya mwisho. Dua hii utasema hivi: Allahumma wasi riziki usiatan la ahtaju min ba'di ila ahadin. Kingazi dua ni nzuri nzuri zote zinazungumzia masuala ya riziki, masuala ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, mambo kama hayo. Kwa hiyo ukifika hapo, ukimaliza dua hii kuisoma la tatu, baada ya hapo utamalizia zile aya zilizobaki katika sura Yasini, na mwisho utatia nia yako: Ee Mwenyezi Mungu, nia yangu na lengo langu la kusoma dua hii ya sura Yasini, nahitaji kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kama ni mali utazungumza, kama ni tatizo lolote ambalo Mwenyezi Mungu amekujalia utamwambia aliondoshe. Kama ni magonjwa ambayo wewe unayo unaomba Mwenyezi Mungu akuondoshee utamwambia, kulingana na haja ya mtu husika, ndivyo anavyoweza kuomba dua hii. Kwa hiyo dua hii inaweza ikaondosha matatizo au tatizo la aina yoyote, lakini pia dua hii inaweza ikamfanya mtu akakiziwa jambo lolote la kheri. Lakini kwa wale wanaoamini dua wanaelewa kitu gani kinaendelea. Kwa wale wanaojua dua ni kama maigizo, jamani, dua ni jambo kubwa. Dua ndo moyo wa ibada zote. Yaani ibada zote zikikosa dua, au tuseme dua maana yake ni dua ni maombi jamani, eh? Kwa wale Wakristo wenzangu na mimi wanasema tunaenda kwenye maombi, tunaenda kwenye maombi. Sawa, Waislamu hawasemi tunaenda kwenye maombi, wanasema tunaenda kwenye dua. Kwa anayesema tunaenda kwenye maombi na anayesema tunaenda kwenye dua, wote wanaenda kufanya jambo hili moja. Kwa hiyo maombi ni kwa Kiswahili, dua ni kwa Kiarabu, lakini dua ni maombi jamani, eh? Na dua ndio inayoweza kubatilisha au kuigeuza kadari ya Mwenyezi Mungu. Mfano, Mwenyezi Mungu amekukadiria wewe leo utapata ajali, imeshaandikwa labda, ila ukafanya dua za kujikinga, inaweza ile ajali yako ikabadilishwa, ukapata ndogo au usipate kabisa. Dua jamani ndio inayobadilisha kadari ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kingine kinachoweza kubadilisha kadari ya Mungu. Ndio maana wale waliostafizi zaidi kwenye mambo ya dua wanafahamu siri za dua. Yaani anaweza kusema bora nisifanye jambo lolote ila nifanye dua tu mimi. Lakini mambo haya ni ya kiimani, yanahitaji nguvu kubwa sana ya imani ili uweze kuyaelewa. Vinginevyo unaweza ukahisi labda ni kama mchezo mchezo fulani, lakini dua ni jambo kubwa mno. Hichi kipengele nilichokufundisha hichi, kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kwenda machimboni akiwa na nia ya kupata fedha. Kama unavyofahamu machimboni kule kuna masuala ya madini nini, lakini mtu huyu alikuwa ameshasoma Qur'ani vizuri na anaelewa elimu kama hizi. Akawa anafanya machimbo, anamwomba Mwenyezi Mungu ampe mali. Anafanya machimbo, lakini akifika asubuhi anasoma hii Yasiin Mubiin kwa utaratibu huu uliokuelekeza hapa, yani sio mwingine tofauti na huu. Huu utaratibu, maana Yasiin Mubiin zipo karibia 12 nazo zifahamu mimi, lakini kuna mashauri mengine naweza kuambia zipo zaidi ya 100 hizo hizo Yasiin Mubiin. Kuna Yasiin Mubiin mukhulikati inayoangamiza, unakuta kuna kina Tabati wanapigwa pale karibia mara 10 na ngapi huko. Nimeshafundisha mimi pia hiyo kwenye kitabu cha namba 2 cha Qur'ani, kuna Yasiin mukhulikati, Yasini yenye kuangamiza. Sasa huyu bwana mwisho wa siku yeye akiamini kabisa kwa hii dua anayoiomba Mungu akinipa mali atanipia hapa hapa machimboni, akiamini hivyo. Lakini mwisho wa siku Mungu alipotaka kumpa, alishangaa tu siku moja anapigiwa simu na bwana mmoja ambaye anatokea mbali kabisa na ni ndugu yake katika ukoo. Kaambia, bwana uko wapi wewe? Bwana niko machimboni, unafanya nini? Natafuta mali. Kweli kweli. Akasema bwana, kwani utafutie mali kote huko? Hebu rudi nyumbani huko. Mimi kama ni mtaji nitakupa ufanye biashara.
Yule akaona kweli nahangaika huku ni kwa ajili ya mali, na huyu bwana anasema nirudi kule kwa ajili akanipe mtaji. Kwa yule bwana akarudi, alipofika kule akakabidhiwa mtaji mkubwa, kwa sababu achagua biashara ndio kuifanya. Kwa akachagua biashara, akawezeshwa, akafanya biashara. Baada ya kupata faida akamrejeshea kiwango fulani yule bwana. Baadaye akabaki na mtaji wake, maisha yakaendelea na akatajirika kupitia hivyo. Kwa Mungu unapomuomba usimwambie akupie pale pale ulipo. Inawezekana pale ulipo wewe hapana hiyo fursa wewe kupata. Ukishamuomba Mungu mwachie, ndo atafanya nini na anajua ni njia gani itakayokunufaisha. Kwa hiyo hizi ni dua kubwa jamani. Kwa wale wanaoweza jamani kusoma wajisomee. Kwa wale msioweza tafuteni wanaoweza kumisomea, wakusomeeni. Ila huko kutakuwa kuna sadaka. Mimi siamini kama mtu anaweza kusomea dua bure. Na si kwamba dua inauzwa, ila ile ni kutiana nguvu kwamba yule bwana ameacha mambo yake, ameacha shughuli zake, ametenga muda wake kwa ajili yako wewe kukusomea ili ufanikiwe katika ile jambo lako kwa imani. Lazima umwezeshe naye apate nguvu kidogo. Ila dua huwa haiuzwi kwa sababu maneno ya Mungu hayauzwi kwa thamani ya kidunia, isipokuwa huwa tunawezeshana tu upande wa sadaka kidogo. Kwa hiyo unaweza kumtafuta rafiki yako ambaye anaweza kusoma Qur'ani, ukamsikizisha hii clip. Unaona bwana, ukamsikizisha hii clip akakusomea kwa utaratibu huu niliokuelekeza hapa, utafanikiwa tu inshallah. Kwa leo tutaishia hapa. Hii ilikuwa ni Yasiin Mubiin katika kuondosha matatizo au kukidhiwa haja ya jambo lako lolote la khairati. Tukipata nafasi tutakuja kuelezea ile Yasini Muhulikati inafanyikaje. Yasini yenye kuangamiza ni Yasini hiyo hiyo, lakini ikisomwa kwa utaratibu fulani inaweza kuleta mabalaa na majanga makubwa makubwa, lakini ni kwa wale waliokuonea, waliokudhulumu, waliokufanyia ufisadi, wakasema nenda popote, peleka popote, haututishi, hautufanyi lolote. Sasa hawa ipo Yasini yao, unaweza ukawapigia hii ikawa ni pindua pindua hii. Yani wakajuta, hata kama ni cheni hiyo ni ya watu 1000 waliokufanyia dhuluma, kila mmoja anapata dozi kwa nafasi yake. Lakini hiyo tutakuja kufundishana siku za mbele huko Mungu akijalia inshallah. Hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Tukutane kipindi kingine sana wakati mwingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.